Watu wangu, yaani mambo ni magumu, mambo ni magumu, mambo ni shida. Kuna huyu ofisa, kuna huyu askari ambaye Senior Dave wamepata, na ninaona ni jamaa mzuri sana ambaye atakayewasaidia, lakini sasa kuna mambo kadhaa ambayo sioni kama yanakaa vizuri. Na by the way, huyu jamaa hii kesi inaweza ikamkalia ngumu sana. Hii kesi huyu jamaa atasarenda. I'm telling you. Na si eti ninamuombea Senior Dave mabaya. Ile ninajaribu kuangalia from all round vile mambo yanaenda. Manake kama ni ukweli, ni vizuri tuambiane ukweli wa kile kitu ambacho kiko. Huyu ofisa yeye amekuja ameingilia kesi katikati. Hii kesi ni kesi ingine inahitaji mtu ambaye kama DCI Fred aweze kuendesha hii kesi. Lakini kama huyu ofisa yeye wacha tu asaidie katika kuarrest Manono, lakini hii kesi itakuwa mlima kwake, na wasipokuwa na ushirikiano mzuri, hii kesi itamweka hatarini. Nawaambia hivi kwa sababu mimi nimeona even the way these people are behaving, na ukijaribu kuangalia kutoka nyuma, chanzo cha kesi hii imekuwa ni kitu ingine kigumu sana. Angalia tu up to now kama DCI Fred mwenyewe, na DCI Fred, remember, katika ranking DCI Fred yuko juu kuliko huyu ofisa. DCI Fred amepelekwa mbio kwa sababu ya hii kesi. Halafu niambie an ordinary police anawezana na hii kesi? Na kitu yenye inanifanya ninaona hii kesi ikimkalia ngumu ni kwa sababu wale wasimamizi wake sasa, wale watu ambao wanamsimamia yeye, wale waajiri wake, ama tuseme wale sasa tunaweza tukasema namna gani, yeye anafanya kazi chini ya watu fulani. Hawa watu wenye wako juu yake, wao ndio unafaa kuandamwa na hiyo kesi, wao ndio mashida. Do you think huyu jamaa atatoboa? Do you think huyu jamaa atatoboa na hii kesi? Mimi ninaona hii kesi itamkalia ngumu, itafika mahali ainue mikono juu, asarende na aseme mimi sitaki. Manake kumbuka, yeye ni polisi, kuna OCS ambaye amehusika kwa hii kesi. Hata kama huyu OCS si wa police station ya huyu ofisa, lakini ni mkubwa, anaweza akapigia OCS mwenzake kwa hiyo police station ambaye ametoka, akamwambia bwana, kuna hili jambo linaendelea, angalia, do something. Pesa ikitembea, huyu yule jamaa amesimwa. Sasa achana na huyo, kuna OCPD mwenye ako juu ya hawa watu wote. Huyu ofisa atapeleka wapi OCPD? OCPD atachukua simu hivi na atapiga, atasema huyu jamaa fulani fulani mahali fulani fulani kuna hiyo kesi anafuatilia, huyo jamaa futa yeye kazi, toa yeye kwa makaratasi, na jamaa atapoteza kazi. There are high chances za huyu ofisa kudrop hiyo kesi, manake yeye saa hii hajajua kiini cha ile kesi, hajajua chanzo cha ile kesi, na akijua hivi mtamuona akikimbia mbio na akisema mimi sitaki. Mimi kile kitu ambacho ninamuomba Senior Dave, DCI Fred, hata DCI Njagi, hao ndio watu wanaweza wakang'ang'ana na hii kesi na hii kesi ikaenda salama salimini. Wale watu wamekula ngumu na wamezoea kukula ngumu. Hata ikibidi si mnapoenda police station Kutafuta mtu mwenye atawasaidia katika hiyo kesi. Ni sheria mnataka kufuata, msije mkafanyia mtu mwingine vibaya akawapeleka polisi akawastaki, mumemdhulumu, mumemfanyia njia nyingine mbaya. I know that. Hiyo ni sheria tu mnataka kufuata vile inafanya kazi na nyinyi mfanye hivyo hivyo. Lakini sasa by so doing, hii mambo bado itakwamishwa. Kumbuka wale watu ambao wamekwamisha hii kesi mpaka imefika hapa ni akina nani? They are the same same police officers. Ndio wamekuwa katika mstari wa mbele katika kukwamisha hii kesi. Na hii kesi imekataa kuwa na matunda kwa sababu ya maofisa wa polisi. Na hii ni kwa sababu wale wenye ni watu wanafaa kutafutwa na wahukumiwe kwa sababu ya hii kesi ni wakubwa wa maaskari. That is why hii kesi imekuwa so difficult na haisongi. Inakaa ni kama ina progress kidogo, ikifika mahali mtu akilia ah, kumbe hivi ndivyo kuliko, anafuta nyuma. Ikijaribu kusonga mbele, mtu anaangalia anaona, ah, kumbe hii kesi hivi ndivyo ilivyo, ah, siwezi, inafuta nyuma. Mara umepata kama yule askari mwenye alikuja kutuma akina Kibet, kwa sababu walikuwa wanajua wao ndio wasimamizi wakubwa wao ndio wako kwa ile kesi. Walikuja Kibet na Opanda in the process ya kumsaidia Senior Dave, but kumbe wametumwa wakuje kumwangamiza Senior Dave. That is why I'm telling you, hawa watu ile kitu hawataki ni exposure ya hiyo kesi. They don't want. Na ndio manake watatafuta mbinu zozote zile, njia zozote zile, waone hiyo kesi imekwama na hiyo kesi iendi mahali popote. Watajifanya wamekutumia askari mwenye anakusaidia, kumbe anakuja kukumaliza. And that is the danger side of this case. Ingekuwa ni kesi yenye inahusika mtu yeyote ile, tuchukulie ni raia hapo hivyo hivyo, hiyo kesi ingekuwa very easy kwa polisi yeyote yule, lakini kwa sababu ina involve the big fish in the police fraternity, hey, ndio manake itakaa ngumu kwa askari kuendesha hii kesi. Ndio manake mimi I can advise Senior Dave, enda hii kesi ipeleke tu mwenyewe mkiwa na ndoro hapo. Kama ni mbaya iwe mbaya, ipeleke tu, maana kama ni evidence zote siko, evidence siko. Lakini ukitegemea askari akusaidie, hii kesi itagonga mwamba tena. It will not. Manake there is no way polisi ataenda kustaki OCPD. Hakuna, haiwezekani. Unless mtu kama DCI Fred mwenye kichwa yake ni ngumu, mwenye amedeal na watu mpaka amezoea na anajua sheria vizuri vile inavyofanya kazi. Imagine kama waliweza kumwangaiza DCI Fred njia kama ile, to a point OCS akakuja akafunja nyumba ya Senior Dave ya DCI Fred, akaingia ndani, wakaiba vitu, wakaharibu, wakafanya kile chenye walifanya, wakijua hawawezi wakafanyiwa chochote kile. Manake wao ile kesi, hata ukienda kuripoti ile kesi popote pale, inaenda kwao. That is why walikuwa na nguvu na ushujaa wa kufanya hayo yote. Sasa uniambie, what about the police? Mimi ninakuomba, ninawaomba nyinyi nyote tuendelee kumwombea Senior Dave. Mahali ambapo tunaweza kumadvise Senior Dave, tunamwambia do this, tunajaribu kwa kuleta yule polisi ni vizuri sana, maana yule Manono Senior Dave hata wangekuwa na ndoro hawangemuweza, lakini alipoona kuna polisi ako hapo hapo, sasa waliweza, akachua kweli hii mambo ya kesi yangu imefika huko polisi, hawezi akapata njia ya kuepaepa ya kujitetea. Hapo walifanya vizuri, lakini kama huyo polisi ndiye ataendesha hii kesi, ndiye ataendelea na hii kesi, he, hapo nayo ni urongo, hapo ni urongo. Maana hata yule Manono mwenyewe Yule mwana no wa IPOA. Si mtu wa kucheza na yeye. Mtu mwenye atakuibia gari aiuse kama kangumu. Akishauza gari kama kangumu, tena anajirekodi, anakutumia pesa picha ili usikie uchungu na ujue gari ashauza usiifuate. Unafikiri huyo ni mwizi hivi hivi rejareja? Huyo ni mwizi hatari na ni mwizi mwenye ameamua, na utapata ni mwizi mwenye ako na connection mpaka kwa watu wa polisi. That is why anakuanga na ushujaa. Kwani hujaiona wale watu wenye wale wezi wakubwa wakubwa wa kuleta mapangi kutoka huko nje, wa kusmuggle dawa za kulevya, huwa hata akikamatwa apelekwe polisi, anakaa huko, anaenda tu anakaa hapo wiki moja, wiki ya pili unasikia ameajiriwa. And that is it. Maana wanachuana na wale maaskari. Angalia vijana wa huko kijijini, wacha mtu aenda aibe kuku ama hata mayai, atashikwa, atapelekwa ndani, ataishi mpaka ashangae. Lakini hao wezi wakubwa wakubwa, my people, hii kesi bado ni ngumu. Let's pray for Senior Dave. Tusije tukakaa tukajigamba na tukasema sasa tumefika, tabia imefanya kazi, kile kitu imeenda sawa. No. Lakini those people ambayo Senior Dave wanadili na wao si mchezo. Let's continue praying for Senior Dave ili tuweze kuona ikiendelea success ikiendelea wakati wote. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. By the way, I love you people. Let's continue praying and pushing Senior Dave tuone mambo yakiwa mzuri. Mungu awabariki.